Ni kama siku mbili zimepita, mrembo na mjasiriamali mwanadada Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady ameweza kuweka picha yake kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa ameweka mapozi mbalimbali kwenye gari aina ya Hummer ya rangi ya silver. Sasa Zari amekuwa akizoeleka kuwa ni mtu ambaye anakuwa na matumizi mazuri sana na mtandao wake wa Instagram, na pia amekuwa akijiassociate na mashabiki zake kwa zaidi kupitia mtandao huo. Sasa kwa siku mbili bila kuposti chochote, watu nao pia wakaipigia mstari. Sasa tuachane na hilo. Kubwa zaidi ni kuhusu picha ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari akiwa na mwanaume ambaye kiukweli hajafahamika ni nani mpaka sasa hivi, kwa sababu si mtu ambaye amekuwa akionekana kwenye cycle yake ama watu wake wa karibu ambao amekuwa akionyesha always. Sasa wanaonekana kama vile wako nyumbani, Zari akiwa na huyo mwanaume sebuleni, lakini picha nyingine ambayo imeendelea kusambaa akiwa na baadhi ya wazee wanaonekana sebuleni kwenye familia wamekaa kwenye makochi. So tukapiga mstari, huenda Zari tayari amekwenda kumtambulisha mwanaume mwingine nyumbani kwao kwa ajili ya taratibu zingine kuendelea kufuata. Sasa mimi mwenyewe nilipoziona zile picha zikanichanganya kidogo, nikadhani ni kweli huenda Zari ameamua kufanya hiki kitu kimya kimya, na hata ukipitia page yake Instagram hajaposti chochote. Kama nilivyotoka kukwambia hapo awali, si mtu ambaye anaweza akakaa hata masaa 5 bila kuweka picha ama Insta story ama kuposti picha yoyote. Sasa ni siku mbili zimepita hajaweka chochote. So na mimi pia moja kwa moja nikapiga mstari, huenda ameamua kulifanya hili jambo kimya kimya, lakini baadaye atakuja kutuweka wazi zaidi. Sasa baada tu ya kufikiria hivyo, kabla ya masaa machache kupita, tumeona video ambayo ikiendelea kusambaa mitandaoni, Zari mwenyewe akikanusha juu ya picha zile ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni kuhusishwa na yeye kuchumbiwa ama kutaka kuolewa. Zari amekanusha kwa kuzungumza hivyo, kama kwenye video hapo utaisikia jinsi ambavyo anakanusha, lakini kikubwa zaidi ambacho amemaanisha kwenye hiyo video ambayo anakanusha ni kwamba hiyo ni maandalizi ya video ya wimbo wa gospel ambao utatoka very soon kutoka kwa huyo jamaa hapo, ama ni video king ama ni jamaa, mimi sifahamu, lakini kubwa zaidi ambalo amesema ni kwamba ni maandalizi tu ya video ya wimbo wa gospel ambapo ndo anauandaa. Nadhani ndo unafanyika huko Uganda, kama jinsi ambavyo inaonekana yupo nchini kwao Uganda akiendelea kufanya mambo yake.
There's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet.
So kwa wote ambao walikuwa wanadhani ni kwamba Zari anaolewa ama anachumbiwa, ni hapana. Amewajibu kupitia video kwamba wapuuzie, wasilitilie maanani, yeye bado yuko busy tu na maisha yake, na hiyo ilikuwa ni upcoming video kwa ajili ya wimbo wa gospel. Hizi ni updates kutokea MwanaHALISI TV. Mimi ni Matilda Buguye, endelea kusubscribe kuendelea kupata taarifa mbalimbali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.